Tumerejea hapa kwa ngazi kwa kasi kubwa kabisa, nguvu na spidi, na tukiwa tunamshukuru kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, na tupo hapa kukupa taarifa za kimichezo ambazo tuko nazo sisi hapa studio bana. Taarifa ambazo tukiwa bado tuko mitamboni tumezipata ni kwamba Kibwana Shomari, Kibwana
Mm. Mm. Shomari.
anaelekea KMC kwa mkopo. Sasa hili ni bichi kabisa, lina dakika kama 5, 6, 7 nyuma.
Mm.
Na nadhani hizo dakika tumezibai wakati tukicheza matangazo, lakini ilikuwa tuna uwezo wa kulisukuma likiwa bichi kabisa, kwa hiyo bado lipo na ubichi wake.
Mm. Mm.
Kibwana Shomari safari KMC kwa mkopo. KMC wamelamba dume na Yanga wamefanya maamuzi sahihi kama tulivyosema.
Yeah, of course Yanga wamefanya maamuzi sahihi, lakini hata Kibwana mwenyewe amefanya maamuzi sahihi kwa mustakabali wa kiwango chake, lakini vile vile KMC wamepata mtu, kwa sababu ukitazama ubora wa hivi vilabu viwili baina ya KMC na Young Africans, lazima Young Africans utaiweka juu kwa quality. Kile kitendo cha Kibwana Shomari kucheza Young Africans kuna kitu ambacho amekiongeza tofauti na wachezaji wengine. Yawezekana wachezaji ambao waliopo KMC wengine wana ubora mkubwa, lakini kile kitendo tu cha yeye kuchezea klabu kama Young Africans tayari kuna experience ambayo ameshaitengeneza, ikiwemo kutengeneza ule ustahimilivu wa mechi kubwa, kwa namna gani ana uwezo wa kuzicheza. Unazungumza katika mafanikio ya miaka mitatu ya hivi karibuni ya Young Africans, huwezi kuacha kumuondoa Kibwana Shomari. Ameshacheza michezo ya kimataifa mikubwa na ameonyesha kiwango kikubwa, lakini vile vile ameshacheza timu ya taifa za vijana pamoja na za wakubwa, kwa hiyo ana experience ya kutosha. Lakini kilichotokea katika msimu uliopita na msimu huu umeona ni kutokuaminiwa na walimu ambao wamekuja kwenye hiki kikosi kipya, kwa maana ya Miguel Gamondi pamoja na huyu aliyepo Sead Ramovic. Lakini ukitazama kwa mwalimu ambaye aliyepita Nasreddine Nabi, kabla ya hawa alikuwa anamtumia katika option mbili, fullback wa kulia na fullback wa kushoto, na wakati huo katika upande wake wa kulia kwa kuna mchezaji ambaye alikuwa anaonekana ni bora zaidi, Juma Shabani, lakini aliweza kuhimili pressure za mashabiki, lakini aliweza kuhimili pressure za klabu, akaweza kuendana na vile viwango vya wale wachezaji ambao waliletwa, ambao walikuwa wanaonekana wana uwezo wa kumzidi yeye viwango, lakini alifanya vizuri na akawa anaaminiwa zaidi. Kwa hiyo kudrop kwa kutokupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans na kudrop kidogo kwa kiwango chake ndio kitu ambacho kimewafanya walimu hao ambao wamekuja kutokumwamini zaidi. Kwa hiyo anapotoka kwenda sehemu nyingine, kuna kitu ambacho atakwenda kukitengeneza, kwanza kuboresha karia yake, kwa sababu Kibwana Shomari katika umri bado ni mchezaji ana muda mrefu sana wa kucheza kwenye soka.
Ndio.
Yaani soka bado linamdai kutokana na umri wake. Kwa hiyo bado ana vitu vingi vya kutengeneza ili kuhakikisha kwamba anafika mbali, na ni nafasi kwake. Ukitazama mwanzoni mwa msimu ameongeza mkataba wa miaka miwili, hivyo kwenda kwa mkopo bado kunampa nafasi ya yeye kwenda huko alipo kuboresha kiwango chake zaidi, na mwisho wa siku atarejea Young Africans kama wataridhishwa na kiwango chake namna ambavyo kwa kinarejea. Lakini kwa KMC pia ana faida kwa sababu anakwenda kukutana na mwalimu Kali Ongala ambaye pia anapenda kutumia vijana, lakini ni mwalimu ambaye ana sifa pia ya kuboresha viwango vya wachezaji pale ambapo vinakuwa down na kuviweka juu zaidi.
Na K ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho atakwenda kukitengeneza kwa KMC chini ya mwalimu Kali Ongala, lakini vile vile namna ya KMC kwa wachezaji wao waliokuwepo na mahitaji yao, bila shaka Kibwana Shomari atakwenda kuwasaidia na yeye mwenyewe kuboresha kiwango chake.
Kwa hiyo KMC kwa sasa pale kwa Kibwana Shomari wao wamelamba dume na Kibwana Shomari yuko salama kabisa pale KMC kwa wakati huu.
Yes, wameramba dume na naamini atapata nafasi na kiwango chake kitarejea kama ilivyokuwa awali.
Wewe Yasiru unajadili nini kwa dakika 2 tu?
Nafikiri miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuondoka Young Africans mapema kwenda kutafuta sehemu ya kucheza alikuwa ni Kibwana Shomari kutokana na mambo mengi ambayo amepitia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa KMC nafikiri ni sehemu ambayo yeye anaweza akaenda kumshawishi mwalimu. Kilichobaki ni kwenda kumshawishi mwalimu kwenye eneo la mazoezi, namna gani ambavyo anaweza akaweza kupata fursa ya kuweza kumtumia uwanjani, kwa sababu kwa experience hatuna doubt naye, kwa uwezo pia hatuna doubt nayo, lakini sasa kuwa na ile consistency ya kufanya alichokifanya ndio ambacho tunaenda kusubiri pale KMC.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo for me Ni sehemu ya yeye kwenda kuangalia namna gani ambavyo anaweza akawa bora kwenye timu yake ambayo mpya anaenda kuanza maisha mapya.
Ndiyo. Nisome kama Shabani Lwegasira akiwa Mwanza Mabatini, naomba tetesi za usajili wa Simba basi na mimi. Shija Mpona kutokea Kibaha, naomba kuuliza miaka ya Shua Boy pamoja na Mudathiri Yahya. We miaka yao ya nini?
Sisi
Sisi bana tupo kwa ajili ya kudadavua miaka ya watu, ila tupo kwa ajili ya kukuhabarisha tu habari nyingine nyingi za kimichezo.
hatuwezi kujua kwanza. Yeah.
Lakini habari za studio, naitwa Celestine Murilo, mwenyekiti mstaafu, nimekuona kutokea huko Katanda. Wewe unasema kila la heri timu yangu ya Yanga katika mchezo wake dhidi ya TP Mazembe hapo Jumamosi, daima mbele nyuma mwiko. Wewe unasema unaitwa Shidadi Sinani kutokea Kabebia, kata ya Rutoro, wilaya ya Muleba. Vipi kuhusu tetesi za usajili kwenye timu ya Simba? Tunaomba mtujuze na wanamsimbazi nao wanaendelea endeleeje. Nisome kama Baba Ajuna, si mwingine ni mimi Filbert, yuko Bugabo Marehe. Mwaloni, naitakia usajili mwema chama langu la Yanga ili mwaka huu wapate tabu sana makolo. Lakini wewe unasema tukusome kama Amoni kutoka Bukoba Ishozi Ishunju. Hakika mashabiki wa Yanga tushikamane kuiombea timu yetu daima mbele nyuma mwiko. Karibu sana Senene Bukoba. Lakini Anodi Ketezi kutokea Kibaha kwa Matias, wewe unasema Yanga bado inajitafuta, lakini muda si mrefu itajipata. Lakini wewe mwingine unasema unaitwa Kings of Kimwani Frankie Albano. Passion, naomba mnijuze mchezaji wa Simba Shabalala ni mzaliwa wa wapi? Unaandika hivyo. Anaitwa Marco Zwanja Bukelebe wa Kemondo Bukoba. Mwana Yanga Afrika, mimi binafsi nitafurahi sana tukipata saini ya Lame Kilawi, maana beki bora kabisa ni kitasa cha maana. Josamu Tambwe kutokea pande za Bukoba Kigusha, kwa malengo ya Yanga mwaka Mwenda ni mchezaji wa kawaida mno. Habari za hapo mjengoni aisee, naipata vizuri maabara ya michezo hapa. Ni mimi Swaumu upande wa Buza, pande za Buza hapa, ila nawaomba msaada wa namba ya ALLYKAMWE jamani, ndugu zangu. Naandika hivyo. Lakini wanasema Mr. Kili Simba tokea Katume Center Bukoba, mlo mwema. Sasa hapa sisi hatutakiani mlo mwema. Michael Kajembe tokea Kagera Misenyi Bunazi mpakani mwa Uganda na Mara. Tetesi zetu za soka zinahusika ndani yake kubwa. Tusubiri tuone nani na nani atakwenda wapi kunako dirisha hili dogo kubwa kwa Yanga. Wakitaka kufanya vizuri kwa kipindi hiki ni kwamba waboreshe maeneo ambayo yalikuwa na tatizo pale Msimbazi. Meseji yako ni ndefu lakini nimesoma kwa ufupi. Passion FM, tupeni tetesi za usajili na za mnyama nazo. Lakini Plus Theobald wa Kibona Bukoba, napenda kuuliza mchezaji gani, mchezaji Chris Mugalu yuko wapi? Anasema mimi ninavyoona Mwenda kwenda Yanga wamejichanganya kwa ligi ilivyo ngumu, inabidi utafute mchezaji anayemzidi kwa yao kwasi. Anasema yuko Rutwa 89.4. Super JR Mlandizi, nimekuona, anasema.